Kwa nini wanatoa vitu kwa
Na bona mnatoa vitu kwa tumbo ndio mnazika
mnawazika?
Vitu gani?
Kama matumbo ndani.
Uliona?
Waislamu.
Uliona?
Nilisikia.
Akioshwa ni usafi tu. Si unaona hata Muislamu akienda chooni anatumia maji.
Yeah.
Na wewe unatumia nini?
Mimi natumia maji.
Maji wapi matishu?
Wewe ni
Sema ukweli. Sema ukweli wa Mungu, unatumia tishu.
Bwana, mimi nimeishi Mombasa bwana, nimezoea.
Huku ni Tao, si Mombasa.
Bwana tulia bwana.
Wewe unatumia nini?
Tishu.
Na wewe?
Tishu.
Eti na wewe?
Hao wanatumia matawi, wacha kusema tishu, makaratasi ndio wanatumia.
Mpaka karatasi ya simiti.
Unga ya chapati.
Alafu unaisugua kwanza.
Soft. Inakuwa soft soft ndio isi.
Hata wengine matawi ya bengele.
Kuna ile matawi ile kali kali ile. Mtu ukishika hata ukilamba hivi unasikia ni kali kabisa. Sasa inabidi jamaa akifika hapo akitumia, wengine sometimes hawanawi mikono hivyo kwa sababu unaona sometimes Waislamu wanashinda wa Kristo. Sababu akitoka pale lazima aoshe mikono. Na yule akimaliza hivi hata kama kula miwa anakula bila kunawa mikono, ndio uchafu unasikia sasa.
Ashhadu
Ashhadu
alla ilaha
ala ilaha ala ilaha illa Allah.
alla ilaha illa Allah
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa channel ya Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kago nikiwa katika town ya Ogalo. Hapa ni magharibi mwa Kenya katika kaunti ya Busia. Na lengo na madhumuni kuja hapa ni kwa ajili ya kusemezana na watu imani mbalimbali, hasa wasiokuwa Waislamu katika mambo ya imani. Wanatuuliza maswali na sisi tunawauliza au tunasemezana, kwa sababu maandiko yanayosema njooni tusemezane, asema Bwana. Hiyo ni Isaya 1:18. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 3 aya 64, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, kwamba tusimwabudu yote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimfanye Mwenyezi Mungu na washirika, wala tusiabudu wenzetu na kadhalika. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kusemezana, na kabla tujaendelea, tafadhali hakikisha umesubscribe ili usije ukapitwa na uhondo inshallah. Naam, mabwana, hamjambo?
Hatujambo.
Kwanza wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Hey. Sawa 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 kabisa. Vipi brother? Wengine salamu za hewani, si ndio? Ati si wa maana, hakuna mtu si wa maana. Kwanza huyu ni wa maana sana, ako na nyororo shingoni. Bro, mimi naitwa Ramadhan na Muislamu, nimekuja kuwatembelea ili tusemezane kuhusu mambo ya imani, kumhusu Mwenyezi Mungu, sio siasa, sio mpira wala mambo mengine, isipokuwa ni mambo na Mwenyezi Mungu. Mimi Muislamu leo nataka mniulize maswali kuhusu dini ya Uislamu, na pia ningependa nijue mnajua nini kuhusu Uislamu, na kama nyinyi sio Waislamu mniambie kwa nini hamjawa Waislamu. Umenielewa? Lakini Unaitwa nani wewe?
Nimekuelewa. Naitwa Douglas. Douglas Omondi.
Hebu ongeza volume kidogo.
Naitwa Douglas Omondi.
Douglas. Douglas, wewe ni mtu wa dini gani?
Wa Catholic.
Wewe ni Catholic. Okay. Asante sana. Tulia hapo hapo, mtu wa Catholic. Wewe umenitolea salamu ya Kiislamu, unaitwa nani?
Canasius Fred.
Wewe ni Muislamu, Mkristo au mkosa dini?
Mi ni Mkristo.
Mkristo. Naona umejifunza salamu ya Kiislamu. Mzee wangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Mzuri sana.
Naona wewe tayari uko na msalaba, bila shaka wewe ni Mkristo.
Mlejo Maria.
Wewe ni Lejo. Kwani Lejo si wa Kristo?
Si ndio? Ni wa Kristo.
Okay.
Ni wa Kristo.
Ni wa Kristo. Wa Kristo najua mko na madhehebu ni mengi sana. Sasa tutajuana tu polepole, si ndio? Kwanza msikilize sikilize.
Lakini nataka nijue mnajua nini kuhusu dini ya Uislamu. Wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Hapo bado sijui. Bado sijui vizuri.
Hujui vizuri. Na si naona kuna Waislamu huku.
Lakini bado sijaienda huko.
Hujawahi tamani hata kujua?
Ndio natamani kabisa.
Huyu anakuambia uongeze volume.
Yes, anasikia vile nasema. Anasikia vitu mimi naongea.
Wewe unafanya kazi gani?
Boda boda.
Hebu wakati unabeba wa customer unaongea naye namna hiyo, sauti ya chini?
Hapana. Naongea tu sauti ya juu.
Hata hapa pia usiogope, usipanic. Ongea kama mwanamume, si ndio? Kabisa. Huyu anasema hakuna kitu anajua kuhusu Uislamu. Kwa hivyo hata salamu hujui.
Salamu bado sijui.
Huyu anajua. Hebu tufundishe tena, nimesikia ukinisalimia.
Najua tu alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa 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 sawa. Na wewe bro unaitwa nani?
Mimi naitwa Chris.
Chris.
Yeah.
Wewe ni Kristo?
Yeah, mimi ni Mkristo.
Kristo ama Mkristo?
Niko Mkristo tena niko Chris. Kristo. Yeah.
Okay. Chris Mkristo. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Ai. Sijaitambua sana. Bado ndio natamani kuijua. Yeah.
Utajua tu. Ukiniuliza maswali utajua. So wewe unajua wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio, alafu najua Isa, najua Mariam na najua kama ukiwa kwa saumu unakuanga yani kama umefunga unakuwa kwa saumu hivyo hivyo.
Na wewe unajua nini mzee wa Lejo?
Sijui chochote kwa Islamu.
Alafu Lejo naona mnatembea na mpaka bunduki za mchongo.
Si ndio?
Alafu wakati mwingine mna hasira.
Hakuna hasira.
Ni kutoa pepo ama ni vipi sielewi.
Ni kufukuza pepo. Yeah.
Unaweza kutuonyesha vile huwa mnafukuza?
Kwa saa hizi siwezi kukuonyesha kwa sababu inakuwa na wakati. Yeah.
Lakini naona
Ni hivyo tu.
Kwa hivyo wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sielewi. Najua tu ni dini tu ya kawaida.
Na ukielezewa si unaweza kuwa Muislamu pia?
Wakinieleza, lakini iwezekani kwa sababu sasa nilishaamua niko Mkristo.
Mtu huamua, lakini unaweza ukaamua kufanya jambo baadaye ukaona jambo la kheri zaidi ukasema nabadilisha.
Inafika kiwango naweza badilisha kwa uwezo.
Kwa mfano huyu amenunua pikipiki kama hii. Yeye anajua ni nzuri kabisa. Akatoka hapa akaenda zake mpaka Busia mjini, akakuta pikipiki ingine mpya nzuri, akasema mimi nitanunua hii. Anauza hii, ananunua nyingine. Kweli?
Inawezekana.
Inawezekana. Nani ako na swali kuhusu dini ya Uislamu? Swali la aina yote kuhusu dini ya Uislamu. Nani ako na swali kabla sijaendelea? Kuna mtu ako na swali? Brother, ujambo?
Arjambo.
Mimi naitwa Ramadhani, Muislamu. Na wewe?
Mimi naitwa Ronald Sudi. Yeah.
Ni Mkristo, ni Muislamu au mkosa dini?
Mkosa dini. Yeah.
Ni mzee, njoo unisalimie. Njoo kidogo. Wa mama huyo, wa mama. Sasa bro, ati unasema hujui kitu?
Sijajua kitu yote, labda nikipata mafunzo kidogo.
Kwa hivyo wewe ni mkosa dini
kabisa, lakini najua mkinipa mafunzo nikiona inanifurahisha au iniingie ndani ya roho naweza jiunga. Bora nipate mafunzo nione itaniingia.
Na huna swali lolote?
Swali kwa sasa sijakuwa tayari nalo.
Haya, kwanza mnisikilize. Mkisikia nasema kuhusu Uislamu, namaanisha watu kuwa wanyenyekevu, watu kumwelekea Mwenyezi Mungu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kujisalimisha ina maana gani? Ina maana maisha yako yote yanaelekezwa, yani ama yanaongozwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu ama kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sio kama anavyopenda mtu fulani, isipokuwa ni anavyopenda Mwenyezi Mungu. Ndio inaitwa kujisalimisha. Sio hiari yako wewe, unafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ukisikia mtu anaitwa Muislamu, manake ni mtu mnyenyekevu kwa Mungu. Ukisikia Uislamu, manake unyenyekevu. Na manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Kiingereza inaitwa submission to the will of God. Si hapo tunaendelea vizuri eh? Sasa katika Uislamu kuna nguzo tano ambazo zimejenga Uislamu. Ya kwanza inaitwa shahada, Shahada ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na kushuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Alafu nguzo ya pili inaitwa swala, maombi kwa lugha nyepesi. Muislamu anaswali mara 5 ya faradhi kwa siku. Nguzo ya tatu ni zaka, kutoa fungu. Mnasema fungu la 10, sisi tuna fungu pia, zaka. Ya nne ni kufunga saum, kama vile maandiko yanavyosema, Qur'ani, Biblia zote zinafundisha watu kufunga saum, lakini sio saumu ya Shakahola, sawa eh? Alafu ya tano inaitwa hija, pilgrimage. Hija ni safari watu wanaofunga wanasafiri kwenda mpaka mji wa Maka, kwenda kukusanyika katika nyumba kongwe kabisa duniani kwa ajili ya ibada, inaitwa Al-Kaaba. Mnaenda kuzuru ama kutembea. Sasa huo ndio Uislamu. So katika Uislamu kuna vitendo vingine vingi vizuri vizuri kama kusaidia maskini, kulisha mayatima na kadhalika. Umenielewa eh? Sasa hapo kuna kitu kibaya bro?
Hapana. Sijaona hapo kitu mbaya.
Sasa unaonaje ukijiunga na Uislamu kuna kitu kitakushinda hapo?
Kwa nini hiyo nini, mbona huwa mnazika mtu bila jeneza?
Kwa nini tunazika mtu bila jeneza? Tunazika kutumia sanda kwa sababu ndio mafundisho ya Uislamu. Uislamu unafundisha watu wazike kwenye sanda, sio boksi. Hebu sikaa vizuri hapa ndo waweze kukusikia vizuri. Hebu sikilizeni. Huyu anasema, anauliza kwa nini Waislamu wanazika kwenye sanda. Mnajua sanda?
Yeah, najua.
Yeah.
Sanda ni nini?
Sanda hiyo nini ya white.
Example yenye umevaa.
Hii sio sanda, hii ni kanzu.
Hii ni kanzu.
Lakini hufanana kaa
kitambaa, yani cheupe kama hiki. Ndio. Kabisa kabisa. Sasa dada ana shida, wacha asikilize. Kaa usikilize eh. Sasa sikilizeni. Hivi kwani Biblia inasema watu wazikwe kwenye boksi?
Unajua sikuona mahali. Sikuona penye walisema ati Muislamu ama nini. Ndio Yesu, Yusufu aliweka kwenye mawe. Lakini pia sisi tunawekwa kwa jeneza na nyinyi kwa sanda. Kwa nini?
Kwa sababu kwanza sisi ya Yesu anasema hebu nani msomaji mzuri katika nyinyi? Wewe unajua kusoma?
Lakini sitaki.
Kumbe ni pastor. Kiswahili. Wapatie wajisomee wenyewe.
Mimi tena maneno ya Mungu naogopa, wewe ni pale wapi?
Ni vile ni mtenda dhambi.
Haya, hakuna mtu asiyetenda dhambi. Sasa Wewe ni pastor?
Fungua kitabu gani?
Hapana.
Katika nyinyi hakuna pastor?
Tuko tu wakosa dini.
Ametoka eh? Atakuja tu. Twende Yohana 11:44.
Hata juu Yohana.
Najua Yohana bwana.
Sasa Yohana kwa Biblia mara tatu, John.
Yohana Mtakatifu.
44 inasemaje?
Yohana? Ati wapi? Wapi?
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi.
Ati akatoka nje yule aliyekufa amefungwa nini?
Miguu na mikononi.
Alikuwa amefungwa nini?
Sanda.
Sanda ni nini?
Ile nguo ya white ile.
Wewe unaandikwa kuna mtu amesema, yaani Biblia inasema watu wazikwe kwenye sanduku.
Sijaona.
Ama yupo mtu mziko kwenye sanduku kwenye maandiko yapo?
Hapana.
Lakini Waislamu, kumbe Waislamu wanafuata nini?
Maandiko.
Kati yenu nyinyi na sisi Waislamu kina nani wanafuata maandiko?
Waislamu.
Ya? Huyu ameshangaa. Bro, unaitwa nani?
Kevin Owino.
Kevin. Wewe ni Muislamu ni Mkristo?
Mkristo.
Uko na swali kuuliza Waislamu siku ya leo?
Mbona Wakristo huzikwa kwa sanduku na Waislamu mbona hawazikwi kwa sanduku?
Si ndio hiyo ameuliza, tukasoma hata hapa.
Kwa nini wanatoa vitu kwa na mbona mnatoa vitu kwa tumbo ndio mnazika?
Mnawazika.
Vitu gani?
Kama matumbo ndani.
Uliona?
Waislamu.
Uliona?
Nilisikia.
Ulisikia? Ya alisikia kwamba Waislamu.
Lakini mimi nilishuhudia.
Ulishuhudia wakitoa nini?
Wakitoa uchafu kwenye tumbo.
Uchafu. Sababu Muislamu Muislamu si mpaka aoshwe? Akioshwa ni usafi tu. Si unaona hata Muislamu akienda chooni anatumia maji.
Yeah.
Na wewe unatumia nini?
Mi natumia maji.
Maji wapi ama tishu? Wacha uongo.
Wewe ni ha?
Sema ukweli. Sema ukweli wa Mungu, natumia tishu.
Bwana, mi nimeishi Mombasa bwana, nimezoea.
Huku ni Tao, si Mombasa.
Bwana tulia bwana.
Wewe unatumia nini?
Tishu.
Na wewe?
Tishu.
Eti na wewe?
Hao wanatumia matawi, wacha kusema tishu, makaratasi ndio wanatumia.
Mpaka karatasi ya simiti.
Okay.
Ha?
Unga ya chapati.
Alafu unaisugua kwanza.
Inakuwa soft soft.
Ha?
Inakuwa soft soft ndio isi.
Hata wengine matawi yobengele.
Kwanza kuna ile matawi ile kali kali ile.
Matawi
Mtu ukishika hata ukilamba hivi unasikia ni kali kabisa. Sasa inabidi jamaa akifika hapo akitumia, wengine sometimes hawanawi mikono hivyo, kwa sababu unaona sometimes Waislamu wanashinda wa Kristo. Sababu akitoka pale lazima aoshe mikono. Na yule akimaliza hivi hata kama kula miwa anakula bila kunawa mikono, ndio hiyo uchafu unasikia sasa.
Sasa kwa hivyo kumbe dini ya Uislamu inafundisha watu usafi. Unatakiwa utumie maji kwa sababu hata Biblia yenu inasema mtumie maji. Qurani iko wapi?
Soma Qurani.
Haya. Qurani, hebu nisomee. Nyinyi mnajua Qurani kweli?
Qurani ya
Wameishi Mombasa.
ya.
Hata alikuwa anachunga ng'ombe.
Ha?
Alikuwa anaishi Mombasa. Na nilikuwa na swali lingine. Mbona sisi tukichinja kuku ama ng'ombe amukuli Wakristo?
Nitakujibu. Mambo ya kuchinja nitajibu. 5:6. Wacha tusikie Qurani 5:6.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu
Ndio. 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 Na mpake. Na mpake.
na acha nianze andiko. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio. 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 Naam. Ndio.
Na mkiwa na janaba, basi ogeni.
Yaani janaba, umeonana na mwanamke au umetokwa na chochote katika njia yako ya siri.
Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
Naam. Au mmoja wenu ametoka wapi?
Chooni.
Aha.
au mmeingiliana na wanawake na hamukupata maji,
Ndio. Kumbe hamkupata nini?
Maji.
Kumbe natakiwa ukifanya shughuli hii yote kwanza upate nini?
Maji.
Sawa. Aha.
basi kusudieni tayamamuni.
Yaani kwa hivyo hii inaitwa tayamamu, ni baada ya kukosa maji ndio nakusudia tayamam. Lakini inatakiwa Muislamu akienda chooni ama akifanya habari hizo zote ambazo zimetajwa hapo anatumia maji, sio tisho. Tumeelewana?
Ya, tumeelewana.
Na wewe unasema eti kwa nini Muislamu akichinja asipochinja yeye hali, si ndio?
Ndio. Kwa nini?
Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza kula kilichochinjwa bila kutajiwa jina la Mwenyezi Mungu. Hebu nifungulie katika Qurani sura ya 6.
Huwa mnasema Bismillahirrahmanirrahim hivyo. Alafu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, fungua 6.
na pia mimi nikisema nini Mungu bariki kuku alafu nimchinje, si nimetaja jina la Mungu.
Mungu yupi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukisema kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani bismillah, hiyo tunakula.
Oh.
6:18.
118, 118, 120, fungua huko hapa. Alafu nataka umuonyeshe, ajisomee mwenyewe, ujisomee mwenyewe, ujionee. 119 6 119.
Na kwa nini msile?
Soma vizuri.
Na kwa nini msile katika somo? Sini hapo?
Kusoma, na kwa nini msile katika wanyama wale waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu, naye amekuhalalishieni kula hivyo, kwani havidhuru kinyume cha walivyokufa wenyewe, na amekubainishieni waziwazi alivyokuharamishieni. Nasikia.
Nimesikia.
121 inasemaje? Hebu mpe asome.
Soma tu nitasikia.
Soma, soma.
Hapa kuanzia hapa.
Wala msile katika wale wasiosomewa jina la Mwenyezi Mungu, yani vilivyokufa vyenyewe, maana kula huku ni uasi.
Huo ni uasi. Kwa kila kitu kimekufa, yani mnyama amekufa peke yake, hakuchinjwa, hajatajwa jina la Mwenyezi Mungu, huo ni uasi. Umenielewa?
Ndio.
Sikuwe Muislamu. Wewe ushajua kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unajua asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini ingine unasubiri? Si unaona ushakuwa Muislamu nusu sasa.
Ndio naweza kuwa Muislamu.
Na unangoja nini? Sasa hapa hapa unakuwa Muislamu.
Unajua sasa mimi hata Raimo Primary nilisomea kwa Muslim, lakini nilikuwa kitengo ya Christian. Juu sasa boma yote ni wa Kristo.
Sasa uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Hapa hapa sawa?
Ndio.
Fanya namna hii. Kidole ya shahada juu hii. Urudie maneno nitakayokuambia. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
ala ilaha ala ilaha illallah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa shahadu wa ashhadu anna Muhammad rasul laha lahi.
anna Muhammadan rasulu lahi lahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola pardon apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo inaitwa shahada.
Okay.
Alafu sasa ukishakuwa Muislamu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulikuwa una idea fulani kuhusu Uislamu. Sasa hivyo ndio umeingia katika Uislamu sasa. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri ambapo huwa mtu akisilimu huwa sio vibaya kama akichukua jina nzuri. Sababu mwanzo ulisema unaitwa nani?
Fred.
Fred, maana yake nini?
Fred, hiyo nilipewa tu.
Una majina mazuri mazuri unajua katika Uislamu ambalo ukiitwa pia na wewe utasikia vizuri.
Ndio.
Kama gani?
Kama Musa, Fadhil na
Chagua jina moja.
Fadhil.
Fadhili. Inshallah. Kwa hivyo wewe sasa msikiti hauko mbali na wewe. Jitahidi sana. Alafu huyu bwana huyu si wa mbali na huku. Atachukua namba yako, si uko na simu?
Ndio.
Mwanzo kupangana namna ya kuingia darasani usome dini. Bro, karibu katika Uislamu.
Ah, sawa.
Unajua kusilimu ni simple. Karibu katika dini ya haki.
Ya, mi nilishasilimu kitambo nikiwa Mombasa.
Alafu ulisilimu alafu karudi nyuma.
Ah, sijarudi nyuma.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu.
Ya, mi ni Muislamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Wewe una swali?
Ya, huwa naenda.
Kwa hivyo hata hao pia wanajua ni Muislamu.
Ya, kuna wenye wanajua na wenye hawajui.
Kwa nini hawajui na mnafanya kazi pamoja?
Ah, ndio tumeanza hapa ndio tumeanza juzi. Naona bado ni mpya. Stage ya, stage bado mpya.
Hii bezi ni mpya.
Ya.
Nyumbani ni wapi?
Hapa Shirumbwe, hapa St. Margaret.
Kwani hawa watu wametoka nje ya ili eneo?
Hapana.
Na sio marafiki zako mmelelewa pamoja?
Ya, lakini si unajua mimi si mtu wa kukaa nyumbani. Ya, sana sana nakaa town.
Sasa vile umeenda huko Mombasa, umekuwa Muislamu, umerudi, umekuja umenyamazia, watajuaje?
Kuna wenye wanajua. Ya.
Sawa. Sasa mwanze kuhimizana kufanya ibada. Huyu sasa huyu Muislamu mwenzako huyu hapa. Fadhili amesema anaitwa Fadhili.
Umenielewa? Lakini sasa nyinyi mko wawili hapa, watatu yuko wapi?
Yeah, nimekuelewa.
Kuna Muislamu mwingine hapa? Hii base. Huyu kaka huyu alisema akielewa tu anakuwa Muislamu. Si nimekueleza kuhusu dini ya Uislamu?
Umeelewa?
Unaonaje na wewe pia usilimu?
Wacha nifikirie, sababu tuko karibu, ni kama tuko karibu na msikiti, huwa tutapata mafunzo mdogo mdogo, sababu msikiti iko hapa nyuma. Unajua sasa kila dini unaingia na imani, si ile kuingia kupeleka tu mavazi juu ameona umevaa nguo ya Kiislamu umeingia pale na una imani, hakuna kitu utakuwa umeenda pale. Ile kitu ya roho kuja mdogo mdogo, ikifika mpaka ujazike na roho, ukijua ukienda mahali na imani fulani lazima kitu kifanyike. So lazima iniingie mdogo mdogo tu, utajipata kama siku moja utanipata au utasikia utasema kuna jamaa niliona Ogalo, kumbe ndio huyo ametukaribisha, tumemkaribisha sasa. Yeah.
Sema inshallah. Inshallah manake akipenda Mwenyezi Mungu.
Oh, inshallah.
Ulikuwa unafikiri nakwambia ujinyonge?
Unajua ndo maana yake nimesema tujaelewa vizuri, lakini nikipata mafunzo leo kesho hivyo hivyo, sababu sometimes mafunzo wanakujanga hapa wanapatiana hapa hivi mafunzo, tunauliza kwa maswali moja mbili, then tunaona, unajua hata kama ukitongoza hata msichana hawezi kukubali tu hiyo masati nimekubali, lazima akupeleke na makona, baadaye utajipata mwenyewe amejileta kwa nyumba.
Hao wako na kona bado wako?
Ah, sasa hii wako yule kama ukiwa na pesa anaingia haraka sana, kama huna lazima akupeleke na makona kona hivi.
Kwanza akupime kama una chochote.
Ndio hiyo sasa.
Ajue unafanya kazi gani, kama una nyumba ama una gari. KK Security. Ujambo kaka?
Jambo.
Wanakuita nani?
Amos Ouma.
Amos, wewe ni Muislamu au Mkristo ama mkosa dini?
Mimi ni Mkristo.
Una swali gani leo kuwauliza Waislamu leo tuko barabarani hapa?
Mimi swali yangu ni simple tu. Kuna vile unaweza confuse Mkristo na Muislamu ili aingie kwa mlango yenye astahili ama yenye inastahili.
Kuconfuse.
Sasa wewe, mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Utafanyaje ndio uniweke kwa Uislamu?
Oh, kuna tofauti ya confuse na convince. Convince ni kushawishi. Confuse ni kuchanganya ama kama kumtapeli mtu, kumpoteza mtu. Umeelewa? Sasa mimi kukushawishi wewe ufuate njia nzuri ni kukusomea maandiko vile Mwenyezi Mungu anavyotaka wewe ufanye. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa wewe kwa nini usiwe Muislamu?
Juu mimi nilizaliwa Mkristo. Nilizaliwa na dini.
Ulizaliwa na nguo pia?
Uchi.
Mbona unavaa nguo na ulizaliwa bila nguo?
Kwa kufunika uchi yangu isionekane.
Na ukitaka kuokoa nafsi yako sasa fuata Uislamu.
Ni ukweli hapo. Lakini unajua kila dini iko na desturi yake. Itabidi tuzoee, yani kitu kama kuzoea, unajua sasa kupiga magoti, kusujudu. Na sisi huwa tukisimama hivi tunaomba tu Mwenyezi Mungu anakubalika na maombi yetu. Na kuna wengine unaweza enda wanakuambia hivyo hivyo kuinama, yani design. Sasa mimi nimesha yani zoea kusimama.
Wewe umezoea tu kusimama
Kuomba kama nimesimama
na kuimba kwaya.
na kuimba kwaya.
Wewe unaimbaje? Kwa mfano tupe moja. Tupe mstari mmoja.
Kwaya Biblia siwezi kuambia nimeingia deep sana. Juu mimi nilisoma dini Catholic, vitu kama hizo. Lakini Biblia sijafuatilia sana nijue inahusu aje, yani vitu mingi kama hivyo kujifunza.
Sasa Uislamu pamoja na kuwa nasema kila mtu ana design yake, Waislamu wanafundishwa kumsujudia Mwenyezi Mungu, kuna kusimama, kuna kurukuu, kuna kusujudu. Haya yote ni katika matendo ya ibada. Wewe unasema umezoea kusimama, lakini ukisoma vitabu vinasema pia uiname, usujudu.
Usujudu.
Unajua hivyo?
Usujudu. Unajua kusimama ni kama umepuuza muumba wako.
Lazima usujudu, ujifanye
Na ukitaka kusujudu vizuri uingie katika dini gani?
Kiislamu.
Kwa sababu unaona hata msikitini hakuna meza na viti. Ile nyumba kazi yake ni kwenda ibada tu, kumsujudia Mwenyezi Mungu na kusikiliza mawaidha. Lakini ukikuta nyumba iko na meza, iko na viti, imechanganyikana wanaume wanawake, kuna disco, hapo hakuna ibada ya Mwenyezi Mungu. Unajua hivyo?
Ni ukweli hapo. Lakini iwezi kuwa juu anaamini pia Mungu yupo.
Hata shetani anaamini Mungu yupo.
Ni ndio?
Tena Ibilisi anajua vizuri kukuliko wewe. Maana alikuwa anaishi huko peponi huko. Kabla hajafukuzwa hakuna kitu alikuwa anajua vitu vingi sana yani kukuliko wewe. Kwa hivyo anajua Mwenyezi Mungu yupo, ni mmoja. Tena Biblia inasema hata mashetani wanaamini na kutetemeka. Wewe umewahi kutetemeka kwa ajili ya Mungu ametajwa?
Hapana.
Kwa hivyo hata mashetani wanakuzidi hofu ya Mwenyezi Mungu. Msomaji, njoo tumsomee andiko. Qur'ani 22:77.
Nitakuwa na swali ukimaliza huyo.
Naam.
Ukimaliza huyo niko na swali.
Sawa. 22:77 inasemaje?
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu kuzuri.
Kwa hivyo Qur'ani inasema enyi mlioamini, salini, rukuuni, sujuduni, mwabuduni Mwenyezi Mungu na mtende mema ili mpate kufaulu. Kwa hivyo hapa kuna nini? Kuna kitendo kinaitwa kusali. Kusali inaanza kwa kusimama, alafu kuna kurukuu namna hii, Waislamu wanarukuu namna hii, alafu kuna kusujudu. Sasa hii hapa siwezi kusujudu leo, nitachafuka zaidi, lakini Muislamu hata huyu anaweza kuonyesha namna ya kusujudu. Hebu aonyeshe hapa hapa, eh?
Tunaonaga. Tunaonaga. Huwa tunaonaga.
Hata usisujudu, huyu anasema huwa anaona. Hebu nionyeshe kwa mfano wewe.
Si ni kuweka chini magoti.
Aje, fanya, fanya, usiogope. Wewe fanya tuone.
Kusujudu. Tunaelewa. Lakini but wengine yaani hatutakingi kusujudu hivyo.
Unaogopa watu wasione unasujudu, eh?
Watashangaa huyu jamaa tena kaje.
Na Biblia inasema mfanye kitendo hicho cha kusujudu. Haya, si Qur'ani umesikia imesema msujudu na mrukuu. Haya, funga hapo. Mathayo 4:10 inasemaje? Yesu anasema nini?
Na niko na kaswali kidogo.
Uko na swali kidogo, eh? Ngoja ni tusomee andiko moja alafu uulize swali lako.
Mathayo.
4:10.
Huyu anajua kusoma.
Anajua kusoma huyo.
Soma tu.
Mbona mnaogopa kitabu chenu?
Soma tu.
Haya, mpe huyo kaka. Unaitwa nani kwanza?
Nixon
Nixon. Hebu msomee 4:10 Mathayo.
4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake. Kisha Ibilisi.
Sawa, inatosha. Kisha Ibilisi akamwacha. Kwa hivyo Yesu anafundisha watu wamsujudie nani?
Mungu.
Na tumesikia kusujudu ni kufanya nini?
Kuinama.
Kwa hivyo wewe hutaki kumfuata Yesu kwa sababu unaogopa watu wasikuone.
Sio kuogopa. Huwa tunapiga magoti lakini hatukamilishi kama Waislamu.
Kumbe na Yesu alifanya nini?
Yesu alikuwa na sujudu.
Lakini wewe haukamilishi, unaachia njiani.
Hapo sasa nimeelewa. Nilikuwa
Haya, ukishaelewa hivyo mimi nafurahi kwamba umeelewa. Mengine na kuachia wewe ufanye maamuzi. Ameenda wapi huyo? Anakuja, eh? Swali lingine ulikuwa unasemaje?
kuna uwezekano wa kuconfuse Muislamu asiweke chini head ama
Kuconvince ama kuconfuse?
kuconvince.
Mimi ama wewe sasa?
Sasa mimi nikuje kwako na ni confuse.
Hebu jaribu kuniconfuse ama kuniconvince mimi.
Saa hii haiwezekani, lakini ni kupata mahali yani kama vile wewe unaniweka mbele za Mungu hivi.
Shika hii maiki, shika hii maiki. Hebu nilinganie niwe Mkristo, uniambie niache Uislamu, niambie uzuri wa Ukristo, uniambie nisisujudu, uniambie nikaimbe nyimbo na unitolee ushahidi kwa maandiko. Hebu nifanye mimi Mkristo.
Mimi sina maswali mengi, bali tu kitu cha Uislamu huwa kinatatiza watu wengi. Pengine unakufa saa hii na unazikwa tu leo leo. Na Mungu alikufa ndiye akazikwa. Kama amemaliza siku mbili siku moja hivi. Akafufuka siku ya tatu. Sasa hapo ndio tuna confuse hapo, confusion inakuja hapo.
Ndio unanifanya Mkristo hivyo.
Sasa mimi naweza uliza hapo swali langu. Kwa nini nyinyi mtu akikufa leo mnazika leo?
Sasa mimi nataka uniconvince mimi niwe Mkristo.
Kwa saa hii siwezi confuse. Juu umeshajua, lakini kipata ule mwenye ajui kuna vile naweza confuse hivyo.
Sasa kwa hivyo utakuwa unamdanganya.
Nitakuwa namwambia fanya hivi, fanya hivi. Hii haieleweki.
Sasa wewe unaniambia eti Mungu alikufa, akakaa siku tatu, akafufuka.
Nimesema siku ya tatu akafufuka.
Mungu
Yesu.
alisema Mungu, si ndio?
Hata kompyuta huwa inakuwa era.
Sawa. Kwa hivyo wewe unaamini Yesu, Yesu unamchukulia kama nani?
Sasa huyo ni kama baba yangu, mama yangu.
Yesu
Kila kitu kwangu
kimaandiko au kifikira zako?
kimaandiko.
Simsaidie Biblia tutolee maandiko. Yesu ni baba yako, ni mama yako, shika.
Acha huyo atusomee. Acha huyo atusomee.
Wapi? Tukusomea wapi?
Hiyo kitabu sijaishika, nimeisahau kidogo.
Inasemaje?
Huwa nasikia watu wakihubiri hivyo.
Aje, labda nitakusaidia.
Hapo ni ngumu kujibu, lakini tunasali.
Mimi nimekupa maiki, wewe unihubirie Ukristo, unifanye mimi Mkristo. Alafu nasema ni ngumu. Mimi nikwambia uwe Muislamu na kuonyesha hoja na dalili, hutaki. Ama utafikiria fikiria utafanya maamuzi, si ndio?
Na kuna uwezekano wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, ni kutoe kwa dini yako nikulete kwangu, eh? Kama wewe hujakubali ama wewe kama siku yako haijafika bado, inawezekana ama itabidi ungoje hiyo siku yako ifike ndio ukuje kwa dini yangu, ama utanilazimu niingie kwa sababu maandiko imesema.
Unajua Mwenyezi Mungu amekuwekea njia mbili. Kwanza amekuwekea laana na baraka, na akasema vizuri, laana ni pale ambapo mtakuwa mnasikia maneno yake alafu msiyafanye. Na baraka, hebu wewe si ni msomaji mzuri. Hebu fungua Kumbukumbu 11:16. 11:16 Kumbukumbu. 11:16.
Nzala ikhairi 11:16 inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu.
26.
26. Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Ndio.
Imeisha.
Endelea, endelea.
Baraka ni hapo mtakapo yasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkigeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua.
Ndio. Aha. Ndio. Unaona, wewe ukienda kwa miungu mingine ambayo haijatajwa pale kwenye Mwenyezi, yani kando na Mwenyezi Mungu, utakuwa umepata laana. Lakini ukishika njia, yani dini ni njia. Ukishika njia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu mmoja, hapo utapata baraka. Umenielewa?
Ndio.
Lakini jambo la kulazimisha mtu kutoka katika dini yake aingie katika dini nyingine, hilo limekatazwa. Qur'ani 2:256.
Mpaka uamuzi ufike.
Waja mpaka uamue mwenyewe, na usipoamua unaenda motoni kwa uchaguzi wako mwenyewe.
Ulize, wewe ulijua aje Uislamu ndio njia ya kweli?
Nitakuonyesha, ni maandiko nilisoma. Unatafuta maandiko ama unafanya nini huku nyuma wewe? Unaona, ama una Google. 2:256, sikiliza.
Mume
256.
256.
Sikiliza, sikiliza eh.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
Umesikia? Hati hakuna kulazimisha mtu nini?
Kuokoka.
Kuokoka. Unajua huko huko unabofya bofya hapa. Unaokoa credo. Subiri kwanza. Hebu mrudie tena hilo andiko. Hapo tu laini ya kwanza.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna nini?
Kulazimisha mtu kuingia dini asipotaka yeye.
Kwa hivyo mimi siwezi kukulazimisha uwe nani,
Niwe Muislamu,
na wewe huwezi kunilazimisha mimi kuwa nani.
Mkristo.
Lakini maandiko yakisema kuwa Muislamu unatakiwa uwe nani?
Hebu rudia.
Maandiko yakikwambia uwe Muislamu unatakiwa ufanye nini?
Maandiko iwezi kuruhusu ukuwe Muislamu ama ukiwe Mkristo. Uamuzi wako ndio utafanya. Siku yako ikifika, pengine sasa sisi tunasemanga hivi, unaweza teseka kwa hii dunia yetu, ulimwengu wa giza. Siku yenye utapata uokovu ndio utapata shida mingi. Mungu anakujaribu na anatuma shetani akujaribu. Akisha kujaribu wewe utaona.
Tunaongea kuhusu kuingia katika Uislamu ama Ukristo. Je, maandiko yanaambia watu kuweni Waislamu au kuweni Wakristo?
Haisemi.
Haya, wacha tusikie. Hebu nisomee kwanza nikimjibu huyu 3:19 Qur'an.
Hata kwa Biblia pia utanionyesha.
Nitakuonyesha.
19 Qur'ani.
Hebu mshikie ajisomee.
16.
Shika soma
Bila shaka 19.
19
Bila shaka dini ya haki Sasa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na waliopewa kitabu Wayahudi na Manasara hawakuhitilafiana ila
Ni hivyo tu.
Hawakuhitilafiana ila baada ya kuajia elimu.
baada ya kuwajia elimu walihitalifiana kwa.
Kwa hivyo bila wasiwasi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni.
Hebu tuangalie pia na hapa, si tufungue pia na hapa.
Sasa nifungue hapa na uje nijibu hapa.
Si hapa nimeona wameandika Uislamu na hapa.
Nini maana ya Uislamu?
Hebu tu confirm pia na hapa.
Ngoja kwanza.
Si wameandika tu hapa ni Qurani ama nimeona?
Unajua ndiyo. Kwa hivyo mimi Muislamu nafuata Qur'ani. Qur'ani imesema, ngoja kwanza.
Na mimi Mkristo.
Qur'ani kasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni.
Qurani inasema ni Uislamu na Biblia pia.
Usikimbie sana, enda polepole. Enda slowly, sawa?
Sawa sawa.
Naona Waislamu hao ni Waislamu wawili, huyu amesilimu, huyu alisilimu kitambo. Naona mshakuwa marafiki. Mshakuwa marafiki. Haya. Sasa mimi Muislamu, Kitabu changu kinachoniongoza katika imani ni Qur'ani. Qur'ani inaniambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni.
Uislamu.
Na wewe unafuata kitabu gani?
Biblia.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo tu.
Kwa hivyo Biblia imekwambia uwe Mkristo,
Sasa hapo sijajua juu nilikuwa nakuuliza kwa nini wewe uliamua kufuata Uislamu?
kwa sababu Qur'ani imeniambia dini ya haki ni,
Na sasa mimi si pia mimi unionyeshe njia ndio nijue sasa.
si ndio? Hiyo nimeshakuonyesha dini ya haki ni
Na kwangu sasa pia.
hii. Ndio sasa hii kitabu chako ni hiki.
Mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo.
Ndio natakiwa uwe Muislamu, kwa sababu dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na tumesoma tu hapa walazimishi mtu kuwa Muislamu ama kuwa Mkristo.
Sikulazimishi. Hii dini ya haki ukiamua kufuata utaenda peponi, ukiikataa 85 inasemaje hapo? Yaenda 85. Na umpe asome.
Na si ulikuwa umeniambia utanionyesha pia na huko.
Nitakuonyesha.
585, eh? Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Kumbe ukikataa Uislamu ukachukua dini nyingine, unaambiwa haitakubaliwa kwako, na siku ya mwisho wa akhera utakuwa miongoni mwa kina nani?
Wenye taabu kubwa, si wameandika hapo hivyo.
Hebu mrudie tena.
Na
Anaye
anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Yule najua ni pastor, mwambieni aje. Utakuwa miongoni mwenye hasa.
hasara kubwa kabisa.
Uislamu manake unyenyekevu. Nasikia? Unyenyekevu, yani Uislamu. Sasa Yesu mwenyewe kwanza anasemaje katika Mathayo? Hebu shika Mathayo 11:29
Mathayo 11:26 29.
na 9.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kumbe ukisikia unyenyekevu ni Uislamu. Ukisikia mnyenyekevu atakuwa nani?
Hawajasema mnyenyekevu ni Muislamu.
Nimekupa tafsiri ya maana Uislamu. Maana Islam ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu.
Mbona hapa hawajaandika hiyo jina Uislamu? Wakasema ni mpole.
Islam ni Kiarabu. Hii Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu.
Aha, hapana. Hapana.
Unakataa nini?
Mimi hapo nimekataa. Mbona hapo wamesema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Unakataa nini?
Kuwa mpole na mnyenyekevu inamaanisha ni Muislamu?
Kwa lugha ya Kiarabu Muislamu.
Aha, hapana.
Aya, ukikataa unifundishe wewe sasa.
Mimi nimekataa. Hata kama sijui, lakini hata kama sijui mimi
Ngoja, subiri, subiri. Kama hujui usikatae. Sikiliza.
huwezi niambia kuwa mpole na mnyenyekevu ni ya Muislamu.
Nimekwambia hivi. Mnyenyekevu Muislamu. Unyenyekevu ni Uislamu. Umenielewa? Wewe unajua Kiarabu?
Sijui.
Unajua Kiaramaiki?
Sijui. Najua tu Kiluya na Kiswahili na Kizungu.
Na unabishana.
Sasa kama kitu uelewi
Kama huelewi hubishani, unakaa ufundishwe. Sio kubishana. Wewe unakaa hapa unajua Kiluya na Kiswahili, alafu unabishana mtu na Kizungu kidogo, alafu unabishana mtu amejua Kiarabu, na unabishana mtu anajua Kiebrania ama Kiyahudi.
na Kizungu kidogo.
Itakuwa vizuri? Au mtu anajua Kitaita, unabishana na yeye akikufundisha Kitaita, unamwambia sio hivyo, na wewe ni Mluya. Inawezekana?
Enyewe kama hujui hujui tu lakini.
Kama hujui hujui, unafundishwa, unaelewa, lakini hulazimishi kuwa Muislamu au mimi silazimishi kuwa Mkristo, si ni kweli?
Ni sawa. Nimekubali ni sawa.
Sasa wewe una andiko lolote linasema tuwe Wakristo?
Lenye linasema
Tuwe Wakristo.
hiyo sijajua Biblia sana. Sasa siwezi sema ati kuna verse nimeshika yenye najua mtu inafaa kuwa Mkristo ama Muislamu.
Nikusaidie?
Hebu nisaidie nione kama nitashika.
Hebu soma Mathayo 22:29.
Yesu akajibu akawaambia, Mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Kumbe ukisikia mtu hajui maandiko wala uwezo wa Mungu, amefanya nini?
Amepotokwa na maadili ama?
Amepotea. Kwa hivyo wewe usibishane. Wakati unafundishwa naambiwa Islam ni Arabic, Kiswahili ni unyenyekevu, usibishane. Ila wewe sema hey, nimeelewa lakini sitaki kuwa mnyenyekevu. Sababu hulazimishwi kunyenyekea. Ila ipo siku utasema oi, lau kama ningelikuwa Muislamu. Umenielewa?
Ni sawa sawa. Shukran. Shukran, asante.
Asante.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.
Ngoja kwanza. Ehe, naona unataka kuendelea kuuliza maswali. Una swali gani?
Kuna swali sasa nataka kuwauliza. Sijui mko watatu ama wangapi. Sasa hizi siku 7 kwa wiki, mlijua aje Friday ndio siku ya Sabato?
Friday sio siku ya Sabato.
Si nyinyi huwa mnaabudu siku ya Ijumaa?
Siku zote.
Lakini siku ya kwenda msikitini si ni Ijumaa?
Hata sasa tumetoka msikitini.
Na mbona mlitenga tu Friday ndio siku ya kwenda msikitini? Naonanga hata wenye hawaendangi kila siku, kila siku.
Nimekuambia hivi, hata saa hizi tumetoka msikitini.
Lakini siku na wenye wanaendanga tu Friday peke yake.
Wale ambao hawajui dini.
Kwa heri, kwa heri.
Sasa wacha nikujibu. Ijumaa kama unavyosikia kwa lugha ya Kiswahili, Ijumaa imetokana na lugha ya Kiarabu Ijumaa. Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa. Na nikakwambia usibishane, ukifundishwa Kiarabu, Kiarabu ndio kimewasaidia nyinyi kupata lugha ya Kiswahili kwa asilimia kubwa sana. Lete Qur'ani tumsomee. 62 Qur'ani 62:9. Qur'ani sura 62. Ukisikia Jumaa, yani siku ya kujumuika pamoja. Yaumul Jumaa ni siku ya watu kujumuika. Kwa hivyo Muislamu anasali mara 5 kwa siku, na kila mwanamume anatakiwa kuswali msikitini. Na ndio maana kila siku, hata kama unaishi hapa, utasikia msikitini kila siku kuna kitu kinaitwa adhana, wito. Allahu akbar, Allahu akbar, si ni kweli?
Ni kweli.
Njooni mkasali. Watu Waislamu wanaitwa kwenda kuswali mara 5 kwa siku. Kwa hivyo usingoje Ijumaa peke yake. Lakini Ijumaa Mwenyezi Mungu anasema nini? 62:9.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Kwa hivyo siku ya Ijumaa ni siku ya kuacha biashara. Ukisikia ule wito adhana, unaacha biashara, unakimbia msikitini kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini ikiisha ile sala ya Ijumaa unaambiwa nini?
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Na kumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya.
Ndio. Inatosha. Ili
Ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
Unasikia? Kwa hivyo adhana ikiadhiniwa tunaenda msikitini, tukimaliza sala ya Ijumaa tunaambiwa tutawanyike. Kama wewe ni mtu wa bodaboda, kama ni kuuza simu vile unauza simu, unarudi kwenye kazi yako ili kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya Ijumaa Waislamu hata wale ambao wanasali kwa mbali, labda majumbani mwao, mashuleni, wanatakiwa siku hiyo wanaenda msikitini. Umenielewa?
Swali la mwisho. Je, nilikuwa nataka kuuliza aje? Je, ni lazima mtu aende msikitini ama kanisani kuomba?
Muislamu unatakiwa uende msikitini. Wewe mwanamume huna sababu ya kutoenda msikitini, labda kama ni mbali ama huishi karibu na msikiti.
Sasa ni lazima mtu aende msikitini ama kanisani? Ni lazima.
Kanisani usiende. Wewe kanisani, hebu njoo usikie.
Enda aje?
Wakorinto. Njoo usikie. Wakorinto inasemaje? Wakorinto wa kwanza 11.
Siende kanisani. Sio ni barua Paulo aliandikia Wakorintho.
Kwani haikuhusu?
Sasa ndio nilikuwa nauliza. Ni lazima mtu aende kanisani ama msikitini?
Sasa ngoja usikie 11 17.
11:17.
11:17 Wakorinto wa kwanza. Subiri pole pole. Anza.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kumbe kuna mkusanyiko ambao sio wa nini?
Faida, hasara.
Ni wa nini?
Kwa maana kwanza mkuta
Soma, sio umeandika, wewe soma tu. Soma bro, soma.
Maliza andiko.
Maliza andiko.
Nimemaliza mpaka hapo chini.
Maliza andiko. Maliza andiko.
Hey. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
Kumbe mkutano unafanyika wapi?
Nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Kuwepo. Ukisikia uzushi bidaa. Kumbe huu mkutaniko unakusanyika, watu wanakusanyika wapi?
Kanisani.
Tunaambiwa sio kwa faida bali kwa,
Hasara.
na ndio maana pale Qur'ani ikakwambia ukitaka dini sio kwa Kiislamu utapata nini?
Hasara kubwa.
Wewe unauza simu, unategemea kupata faida ama hasara?
Si faida.
Na ukijua unapata hasara utauza?
Hapana, sitaachana nayo.
Kwa nini unaenda pahali ambapo unapata hasara alafu siku ya mwisho Mwenyezi Mungu akuchome?
Sasa asanteni, asanteni.
Naam, ustadhi, nafikiri tunaendelea vizuri.
Naam. Mnaendelea vizuri.
Kwanza wasalimie watazamaji, alafu na umuulize huu swali, ni Muislamu ama si Muislamu?
Naam. Aha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Kwa majina naitwa Uthman Miraji Ngashe. Niko hapa na administrator wangu kidogo, mwenyewe ataongea. Hebu sema wewe ni Muislamu ama?
Asante sana ustadhi. Kwa majina naitwa Julius Otieno Osale, Village Administrator Buhuyi Urban. Mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe Bwana Julius the administrator wa ward village, wewe kwa yani wewe
Yes. Village. Hii upande wa Busia. Yeah.
Maana hapa tuko Busia na kule ni Kakamega.
Yeah, ile side. Yes.
Ndio. Sasa Bwana Julius, mbona hujawa Muislamu?
Muislamu. Huwa natamani, lakini kulingana na wazazi walikuwa Wakristo. Sasa sijaipata mtu wa
Wako kuelekeza.
kunipatia kunielekeza.
Shehe njoo. Unalaumiwa hapa. Hebu rudia hiyo kauli tena.
Nalaumiwa.
Mi ni Mkristo na wazazi wangu wote ni Wakristo,
Ndio.
Naam.
so sikupata mtu wa kunielekeza pengine lakini mi najua Wakristo na Waislamu wote ni ndugu na madada.
Eti
Yeye ni shahidi, hata sijamaliza mwezi tangu nini isha hapa Muhadhara wa mwisho niliufanya hapa siku 4. Kwa hivyo mimi natafuta shughuli kama hizi tuzifanye, tupate hawa waweze kujua, na siwezi fanya shughuli hiyo bila administrator kujua. Kwa hivyo hakuja akauliza chochote. Sasa mimi najivua, kwa vile wewe umekuja mgeni, ongea na yeye leo, amepata fursa hiyo. Kama kweli anatamani Uislamu, karibu sana ndugu yangu, tunakuhitaji sana, karibu.
Sasa watu wengi ukiwauliza kwa nini wewe ni Mkristo, bila shaka atakwambia mimi niliwakuta wazazi wangu. Kwa nini wewe ni Myahudi? Niliwakuta wazazi wangu. Kwa nini wewe ni Muislamu? Mwingine atakwambia niliwakuta wazazi wangu. Lakini ukisoma maandiko, Qur'an inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo wewe unatakiwa ufuate haki. Tunaamini mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu walikuwa wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, yani walikuwa ni Waislamu. Yaani ukisikia mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu kwa lugha ya Kiarabu ni Muslim. Umenielewa hapo?
Ndio.
So wewe unapojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ukawa humwabudu mwingine isipokuwa huyo mmoja, tutakuita Muislamu wewe. Hivyo unaamini Mwenyezi Mungu yupo ama hayupo?
Mi naamini Mwenyezi Mungu yupo na naamini kwamba Wakristo ni wanyenyekevu kwa Mungu na pia Waislamu pia ni wanyenyekevu kwa Mungu.
Wakristo wanasema Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Wakikusudia nini?
Kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu.
Ukisema Mungu amezaa, hujanyenyekea kwa Mungu, kwa sababu mtoto wa nyoka ni
Ni nyoka,
na mtoto wa mtu ni
ni mtu
mtoto wa Mungu atakuwa
Mungu.
Mungu akizaa wanakuwa wangapi?
Hakuwa kwamba huyu Yesu alitumwa kupitia kwa Mungu, alitumana na akaingia tu kwa kama uzao, kwa uzao kupitia kwa ani watu wasimchukulie kwamba ametoka tuko na akakuwa mtu mkubwa, lakini sasa akienda kwa steps za azaliwe akuwe mtu mkubwa, anaonekana kama wanamchukua kama one of their own.
Subiri, huyo Yesu ni mtume aliyetumwa na Mungu au ni mtoto wa Mungu aliyezaliwa na Mungu?
Yesu alitumwa, ni mtume,
Anayetumwa anakuwa
ni mtume.
ukiamini hivyo kwamba ni mtume, umeanza kusogea sogea kwenye Uislamu, sababu huo ndo msimamo wa Kiislamu.
Sasa kwa hivyo unamaanisha
Namaanisha hivi, usilimu, yani wewe Muislamu mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, na usiseme Mwenyezi Mungu ni wawili au ni watatu, kwa sababu Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ni neno la Mwenyezi Mungu. Wacha tukusomee. Umewahi kusoma Qur'an kweli?
nishaisoma, lakini sasa siwezi kumbuka kitabu chenyewe, lakini huwa nalipitia pitia Qur'an.
Ndio. Basi wacha nikusomee aya moja alafu tufunge kazi. Nasikia huko kila kona kuna kisiagi. Watu wa huko wanapenda kula ugali. Nasikia toto toto toto.
Ugali ndio kitu ya ugali inapatiana nguvu.
Wana eh? Ndio. Watu wana nguvu kabisa huko. Sura ya 4 171. Na umuonyeshe asome mwenyewe.
Sura ya 4:71.
171. 171. Hapa.
Nisome. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam. Ndio.
Masihi Isa bin Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Ndio. Alilompelekea.
alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume
Muaminini, muaminini.
muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala musiseme watatu.
Holy Trinity, Utatu Mtakatifu, msiseme wala msiseme.
Utatu.
Watatu.
Jizuieni
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
hiyo.
Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana. Ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha.
Umeelewa hapo?
Ndio.
Kwa hivyo huo ndo msimamo wa Kiislamu. Karibu kwenye Uislamu, na usiseme Mwenyezi Mungu ni watatu, sema ni mmoja tu anayestahili kuabudiwa. Amri ya kwanza katika Torati kulingana na Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila
Mmoja.
sasa ukitaka kusilimu, yani ukitaka kusilimishwa ni lazima utamkishwe hiyo shahada, ushuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, na ushuhudie kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Umenielewa?
Ndio.
Naona vijana wanasikiliza mziki.
Vijana wanapenda kusikiza.
Sasa, lakini amekubali kuzima. Kwa hivyo ustadhi, hebu mnasihi kidogo huyu kaka yetu.
Amenyenyekea. Kivipi?
Naam, ndo tumechukua fursa hii.
Naona ni rafiki yako.
Tumechukua fursa hii. Unajua, ukipata kitu kizuri unatangulia kuongea na rafiki yako aliye wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza dawa yake aliangalia marafiki waliokuwa marafiki wake kabla hajateremshiwa kwamba awe mtume. Basi kama wakina Abubakar, kaona wakina Uthman, nafaa kuwapa habari kwamba Mwenyezi Mungu anasema tushike njia fulani. Sasa wewe kama rafiki yangu, na kweli umesema umekuwa ukitamani kujua ukweli, sasa nafasi ndiyo hii, unasemaje? Uko tayari tukusilimisha, tukupeleki kwa maji hapa hapa, matamushi ya dakika moja, na inabaki kwamba ushaingia ndani ya Uislamu. Kisha tuendelee polapole, mwenyewe nitakufunza polapole, hata ukitaka niwe nikija penye upo.
Asante sana Ustaz kwa kunikaribisha, lakini mimi bado niko na msimamo kwanza. Unajua lazima uone ubaya wa kitu ndio utoke hapo, lakini ni mimi naheshimu dini ya Kiislamu na naheshimu kila mmoja na naheshimu Mungu yuko, na mimi namtakia kila la heri kwa Uislamu vile vile nastahili pia nyinyi munitakie kila heri huku. Iwapo kutana pengine huko, Mungu mwenyewe aseme.
Kuna jambo fulani hapa kidogo ningependa nikueleze. Hapa lazima kuna kitu kinachotuletea utofauti. Mpaka juzi umeona mambo yaliyofanyika Shakahola kule. Watu wameenda kama imani, wakidhani kwamba ndio wameshika njia, lakini inawaelekeza mpaka wengine wanakufa. Hatujasema kwamba nini, lakini hebu tuangalie. Mwenyezi Mungu aliyewatuma mitume ni Mungu mmoja, sawa? Na yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, hakika mimi nilipomtuma Adam nilimpa dini ya kuja kuongoza nayo kizazi chake. Msomaji upo Qur'ani 2:213. Na nilipotumanisha huyu Nabii Adam nilimpa mwongozo na nilimpa dini. Kama kweli alimpa dini, unaonaje wewe ukiwa na nyingine isiyokuwa ile babu yetu alikuja nayo? Alafu na Yesu mwenyewe pia katika maandiko mengine tunapata kwamba kumbe Mwenyezi Mungu alimpa dini ya Kiislamu. Alivyokuwa akifanya ibada yake ilikuwa ya Kiislamu. Na huu Ukristo tukiupata katika maandiko tunapata ulianzishwa miaka 14 baada ya Yesu kuondoka duniani. Vipi tutadai kwamba Yesu ndiye alileta Ukristo na ili hali yeye mwenyewe hakuwa Mkristo? Hebu tusomee. Inasema hivi: watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao. Unaona, Mwenyezi Mungu anaanza kuleta manabii baada ya watu kuanza kugongana, na kumbe Adam alipewa dini moja. Dini yenyewe tuitafute ni ipi? Tukitafuta dini hiyo katika maandiko tunapata kwamba katika 42 42:13 Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu anasema 13, Ewe Muhammad, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe Muhammad, na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, manake Yesu, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Unaona, walikuwa na dini moja hawa manabii. Sisi tukija kuanzishiwa nyingine ambayo sio ile mitume walikuwa nayo, unaonaje siku ya kiyama ukija kupata hasara? Ama tuangalie ni dini yenyewe gani yenyewe iseme ni dini gani ndani ya kitabu.
Mimi sioni kama kuna hasara kwa unajua the moment unaamini kwamba kuna Mungu na utende vile Mungu anasema, hata kama uko kwa Uislamu ama Ukristo, nyinyi wote mko tu sawa.
Lakini Biblia inasema imani bila matendo, hiyo imani imekufa. Kwa ajili kuna matendo yanayotakana yashikamane na imani ile uliyoishika. Matendo kwa mfano, tuangalie Yesu alivyofanya ibada yake kidogo tu, mfano mzuri ambaye unadai kwamba yeye ndiye unayemfuata katika Ukristo, si ndio? Tuangalie tu kidogo. Msomaji upo, lete Biblia karibu. Hebu fungua Luka 4:14. Biblia Luka 4:14 inasema hivi. Hebu msikize mwalimu wako Yesu anavyofanya. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Hasa tunaanza kujiuliza, masinagogi ndiyo kanisa ama ni nini? Ungependa kujua? Masinagogi ni kanisa kweli?
Sinagogi ni pahali penye wanaabudia Mungu,
Oh, wacha Biblia itoe, isiwe kwamba ni sisi tunaotoa. Sinagogi tukiangalia katika herufi ya S ukurasa 1229 inatuambia nini? Hebu tusomee hapo herufi ya S. Soma sinagogi, tafsiri yake.
msikiti wa Wayahudi.
Ikiwa Yesu alikuwa akiingia misikitini na kumbe kulikuwa na misikiti mingi mpaka inaitwa masinagogi in plural, si ndio? Je, sisi tunaingia kanisani ambako hakuwahi ingia wala kuambia mtu amjambo huko? Je, unaona tuko tu sawa?
Tunaweza kuwa sawa. Na mimi pia niko na swali. Wakati Yesu alifukuza watu kwa kanisa, alifukuza kwa msikiti ama alifukuza kwa kanisa?
Alikuwa akifukuza watu ndani ya hekalu. Hekalu is a temple.
Hekalu ni nini? Hekalu ni
Is a temple, kanisa is a church, mosque is msikiti. Ni vitu vitatu tofauti.
oh. Sasa
Ukienda katika temple vile zilivyokuwa kitambo, ni mahala pa kusujudu, hakuna benji wala viti.
sawa.
Ni sawa na msikiti.
Ni sawa na msikiti.
Kwa hivyo alikuwa akienda huko kuswali. Hebu tuangalie vile alikuwa akiswali. Ungependa kuona?
Wakati ndio imeisha.
Hapana, huyu kwanza anaenda mbali sana ustadhi huyu, lakini ako hapa kwa ajili yako. Najua umemfunga bao kwamba umetamani kujua mambo haya, lakini tukakunyima. Sasa kidogo tuangalie Bwana Yesu, ulikuwa ukifanyaje ibada yako? Wewe ndio utatusaidia tujue ukweli. Tukiangalia katika Mathayo 26 kuanzia 36 inasema, hebu tusome.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli akiomba chini, paji la uso anaweka chini, akiomba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Unaona, anamuomba Mwenyezi Mungu akiweka paji la uso chini. Je, kanisani hilo linafanyika? Step number 1 tumepata, wewe unaenda kanisani na sisi tunaenda msikitini penye Yesu alikuwa akienda. Tumepata sisi tunaswali, wewe kule kanisani unaenda kuimba na kupiga makoti. Si unaona ni vitu tofauti.
Tunapiga magoti alafu unainama unapindukia Mungu kwa ukuta unamuomba.
Wapi katika maandiko Yesu alipiga magoti? Hatupati kwenye maandiko. Mwitanje. Sasa hii ndio huwa tunatembea ili tuwaelimishe. Hebu tuangalie kitu cha pili, eh?
Watu wengi wanamwamini kwamba Yesu ndiye Mungu. Ni kweli?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Eti yeye ako katika utatu. Yeye mwenyewe hajaambia mtu hivyo. Tukiangalia mafundisho ya Yesu, Yesu anasema hivi kwa mfano. Angalia 12:28. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wa nani?
Mungu wetu.
Wa Yesu na mimi, si ndio? Ni Bwana
Wetu.
wanatokea wapi ndio wawe watatu? Kumbe huyu Mungu tunayemwabudu ndiye Mungu wa Yesu. Ndio hiyo tunataka ujue njia hii na tufate, twende pamoja. Hawa ndugu zetu pia walikuwa Wakristo, ndio wakajua haki wakafata Uislamu.
Hakuna shida.
Sasa unasemaje?
Bado niko tu na ile msimamo kwamba naheshimu kila dini.
Unaheshimu kila dini, hata ile ya Shakahola.
Naheshimu kila dini. Ala, hapana, huyo ni mtu binafsi. Huyo ni mtu anafanya matendo yake, anatenda kibinafsi. Hatuwezi mlaumu, hatuwezi jumulisha wachungaji wote tuwaweke wakue kwa hiyo. Lakini anafanya, ametenda hivyo kama mchungaji mmoja mwenyewe, lakini Mungu mwenyewe naye akasema tena katika vitabu takatifu akasema
Shika mic, ongea.
Mungu mwenyewe akasema katika vitabu takatifu kwamba tusikuwe judges. Mungu mwenyewe atafanya nini?
Atajaji.
Atajudge ama nasema
Sisi hatujakuwa judges, tunatumia maandiko kucharge. Yaani maandiko ndio yanahukumu. Sawa. Alilolisema Mwenyezi Mungu sisi hatuongezi wala kupunguza. Kwa mfano mzuri uliopo ni huu. Yeye Mwenyezi Mungu anatuambia hivi katika maandiko. Kwa mfano tuchukue andiko moja katika Amos. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huku kulitafuta neno la Bwana wasilione. Watakosa kuliona namna gani? Na vitabu vipo. Ndio sababu unaona njaa hiyo ishafika. Zama zimefika, watu mnapotezwa tu eti uende tu vile wanavyosema tuende, lakini umeacha maandiko yanavyosema. Unaona, hiyo ndio njaa Mwenyezi Mungu alimaanisha. Sasa tunakutakia kila la heri, upige hesabu, ujiite mkutano, ujiulize kwamba je, penye nipo niko sawa? Nimemwacha Yesu kule kando, nafata vitu zingine, mbona inakuwa hivi? Na Yesu alikuwa ni Muislamu. Unaonaje siku ya Kiyama akisema jamani, mimi nani aliwaambia muwe wa Kristo? Kwa ajili Yesu mwenyewe alitoka duniani kama ni Muislamu. Na Ukristo ulianzishwa miaka 14 baada yake. Nikupe udhibitisho?
Wakati ndio imeisha, lakini tutaendelea kuongea mengi, na pia natakia Ramadhan pahali penye anaenda, ustadi penye anaenda, atembee salama na endelee kutufundisha. Lakini mimi bado niko na msimamo kwamba naheshimu kila nafsi ya kila mtu na vile anaabudu.
Kuheshimu watu si hoja. Kinachofaa ni kuheshimu Mwenyezi Mungu, maamrisho yake, kwamba Mwenyezi Mungu anataka hivi, nikaheshimu nikaenda. Ukiniheshimu mimi ni mwanadamu ambaye sheria pia inanifinya nifate amri za Mungu. Tizama, Mwenyezi Mungu aliangalia kwamba wewe kila unapoamka katika paji la uso hili ndilo unalipenda sana, unachukua kioo kujitizama. Ndio akasema uweke paji hili chini, ukiliweka chini ndio kuonyesha total submission to Allah's will. Naona hiyo challenge kubwa sana.
Kweli, kweli. Ni challenge.
Na wana wa Israeli wote alivyokuwa akiongea nao Mwenyezi Mungu waliinama na kuweka chini paji la uso.
Sawa, nimekubali, lakini sasa bado mimi niko upande wa Kikristo, lakini si naheshimu.
Wewe sema hivi, uko upande wa Paulo, maana Yesu ni Muislamu.
Niko upande wa
Yesu atakuruka Ukienda kusema ati alikuwa Mkristo mwenzako.
Paulo ndiye
Paulo ndio baba yenu. Hebu nifungulie Korinto wa kwanza 4:15.
4:15. Korintho wa kwanza 4:15 inasema hivi: kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Kwa hivyo aliyewazaa ni nani?
sijaelewa.
Ni Paulo
Shika.
Paulo ndiye amesema.
Shika.
anaandikia Wakorintho akiwaambia habari.
Hii nyaraka aliandika nani?
Paulo,
Akasema nini? 4:15.
kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Yaani ijapokuwa mko na walimu wengi 10,000 katika nani? Walimu ni wengi katika Kristo, sawa eh?
Walakini hamuna baba wengi,
Hamna nini?
maana mimi ndimi niliye wazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Kumbe aliyewazaa nyinyi kupitia Injili ni nani?
Ni Paulo.
Kwa hivyo wewe kaa kwa Paulo, na Paulo anampinga Yesu. Paulo ni Mkristo, Yesu ni Muislamu.
Ni vitu viwili tofauti. Paulo ana injili yake,
Yesu ako na Injili aliyotumwa nayo na Mwenyezi Mungu, Paulo ako na yake.
Paulo ana
Sasa wewe hatukulazimishi kuwa Muislamu, maana ni makosa, tena ni dhambi. Lakini ujue kuna moto wa Jehanamu na kuna pepo. Ni wewe tu ukubali kuingia peponi, unaingia peponi, unaenda kunywa supu kwa raha zako, au uende motoni tena uende huko kachomeke. Uamuzi ni wako, hatulazimishi mtu, sawa?
Sawa ustazi, nimesikia. Kuna jambo la kuongezea?
Mimi nakutakia uwe Muislamu, nakutakia kila la heri katika kazi yako ya uadministrator, na ukiwa mwadministrator Muislamu utakuwa mwadilifu zaidi.
Yes. Pia mi nakutakia kila la heri na alafu but wamesema hapo kwamba ulikuwa sijui ni fununu ama ni ulikuwa Mkristo. Ni ukweli
Ya, nilipoona nitaenda motoni nikakimbia.
ukakimbia?
Unaandika lolote Ukristo ni dini? Tukimaliza kazi.
Pardon?
Unaandika lolote ndani ya Biblia Ukristo dini ya Mungu?
Siko sure. Siko sure.
Lakini kwa mujibu wa Qur'ani Uislamu ni dini ya nani?
Yeah, yes. Sawa ustaz.
Andiko nakupa la mwisho uondoke. 6:126 Qur'ani. Hata sisi twende tukaswali sasa.
6:126 inasema hivi.
Na umuonyeshe asome mwenyewe.
Naam. Hebu tusomee 126 hii.
6. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Na hii dini ya
Ya Uislamu.
ndio njia ya nani?
Hebu niambie.
Hajasoma vizuri.
Nimesoma.
Njia ya nani?
Wamesema ya Mungu ama ya Mungu?
Ya Mola wako iliyo.
Nyooka.
Unaandika Ukristo dini ya Mungu?
Ukisoma kwa katika Mwanzo
Mwanzo ngapi?
kwa Mwanzo tu Mwanzo. Haya
Itaje Ukristo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kuna Ukristo hapo?
Si kuna Ukristo kwamba
Hapo imetaja Ukristo.
haijataja Ukristo?
Umeelewa swali langu?
Nimeelewa
Nimeuliza nini?
penye inataja Ukristo.
Umepata?
Ile kitabu ya John.
Yaani utazeeka mpaka utatoa mvi, utapata ilo andiko. Lakini njia ya Mola wako iliyonyoka ni
Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى.